I've always saved the best for the last. Napenda kumtambulisha the most amazing and the most caring man that I'm super, super proud to call my husband, my dark chocolate Luhekelo Kyando.
Babe, leo ni siku muhimu kwetu. Tunapoenda kuanza maisha mapya. Ndoa yetu ni yetu mimi na wewe. I promise to learn with you. I promise to advise you, to listen to your advice. Tusiangalie wazazi wetu wameishije au wazazi wako wameishije. Mimi na wewe tuna maisha ambayo tunaenda kutengeneza ni tofauti na wao. Tujifunze pamoja, tukue pamoja. Nakupenda sana na kujitahidi kukupa furaha siku zote, na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Sisi, mimi, ndugu yangu Luhekelo, ndugu yangu Kyando, tulikuwa tunaulizana CV zetu. Mwenzangu ana 32, mimi nina 35. Sio rahisi. Na hapa tuna kaka zetu, tuna shemeji zetu wametuzidi hizo CV. Kuna wenye miaka 35, kuna wenye miaka 40, kwenye miaka 10. Lakini mambo yote haya sio rahisi. Ni kuchukuliana, ni kuvumiliana.
I still remember it was a Monday afternoon of the month of July when I first saw you. I never imagined that several years down I would be standing here making a lifetime, lifetime promise to you in front of our loved ones. You were once a stranger, then became someone I know. I do not know how you became a friend and then turned to a best friend. But I've loved the journey to this stage. You are one extremely smart, loving, caring, talkative, generous, and of course, super noisy. And I love all those things about you. Darling, I am yours and I'll be until my last breath. I love you very much.
Mungu atawajalia mtapata watoto wa kike kwa wa kiume. Wakiwa wa kwanza darasani, watakuwa wamerithi akili za nani?
Natangaza ya kwamba Bwana Luhekelo Talian Kyando Banda na Keteneema David Lukindo Ni mme na mke halali na Mungu awabariki sana.